Wa Kristo, unapoingia kwenye kikundi cha maombi ukawa na mambo ya ovyo ovyo, lazima mambo yako yatawekwa wazi. Yule binti akaendelea kuficha ile mimba, akaendelea kuficha ile mimba, kuendelea kuficha ile, anaingia. Watu wana roho ngumu. Mungu angekuwa na hasira kama ile ya zamani, watu wangekuwa wanapigwa viboko kanisani mle mle, au tunaomba tunafumbua macho tunakuta alishafungwa pingu. Kulikoni bwana? Timi sijui na mimi aliyenifunga utajijua. Si tunaondoka. Haleluya. Tunaondoka. Hata wachungaji wangepata cha moto. Hata sisi wachungaji tungepata cha moto. Maana tungekuwa tunakuja madhabahuni, kumbe huku tuna vininini, vimadoadoa, vimakando makando. Mungu anapiga kiboko. Tunatoka pale, au unajisikia tu mwili wote umejaa kama vile wamekupulizia upupu. Unaanza kujikuna. Vipi mchungaji ati na mimi sijui? Watu wanajua, ambao wako rohoni wanajua umekutana na kiboko. Yesu atuhurumie sana. Yule binti akaendelea kukaa mle, watu wakaingia kwenye maombi. Siku moja mtu mmoja akasema, Mungu amesema kwenye kikundi hiki, Mungu ameniambia, anasema kwenye kikundi hiki kuna mavi, kuna mavi yamenyewa humu, kuna mtu amekuja mavi. Watu wakatazamana, haya mavi yako wapi? Mbona hatuyasikii? Mbona? Roho wa Mungu akaendelea kusema kwenye kikundi kuna mavi yananuka, kuna mtu amekuja, kuna mtu amejinyea. Watu waka nini? Hamna. Kumbe Mungu anazungumza, upo uchafu wa uzinzi ambao umefanyika kwenye kikundi kile. Haleluya. Walipoonyeshwa wakamuuliza, we binti, wewe kura imekuangukia wewe, upo salama? Akasema mimi niko salama. Uko salama? Niko salama kabisa. Wakamwambia, ongea vizuri mbele za Mungu, ongea vizuri mbele ya Mungu. Mungu ndiye ametuambia kwamba we hauko salama. Akasema hivi, mimi niko salama kwa sababu sijafanya chochote kile, lakini mimi najisikia tu hali imebadilika, wala sielewi, na mimi sijui, ni labda ni kama vile kama Mariamu. Wakasema wewe ni pumbavu la msichana. Wakamwambia toka. Sasa kwa kia wakikwambia toka, maana kwa kia wakikwambia toka, wanakwambia toka na kuvao, maana yake wamekufuta. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yule binti amepata shida. Yule binti amepata shida. Amepata shida. Amepata shida mpaka leo hakuna maisha yake ya nafuu, maana alimdanganya roho. Yesu atuhurumie sana. Sasa sikiliza nikwambie.